Hii siyo ndoto yangu, siyo ndoto yangu, ninaenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, utukufu hadi utukufu. Praise the name of the living God. Ninashukuru Bwana sababu nikiwa nimesimama hapa nimesikia hii siyo kiwango yangu, hii siyo ndoto yangu, hii siyo maisha yangu. Praise the name of the living God. Kuna wakati tunaimbaga wimbo na huo wimbo unakuwaga na ufunuo wakati ninauimba. Bwana Mungu atatupigania, Bwana Mungu, Bwana Mungu atatupigania, Bwana Mungu, Mungu wangu yule unayeabudu ndiye atakupigania. Praise the name of the living God. Na kama yule unayemwabudu ni Mungu wa miungu atakupigania. Praise the name of the living God. Na kama yule aliye nje, si ni neno la Bwana linasemaga yule aliye ndani yetu ako na nguvu kuliko yule aliye nje. Kwa hivyo yule aliye ndani yangu ako na nguvu kuliko yule aliye nje ya, na ni kwamba anakuja kutupigania na kupigania kanisa lake. Praise the name of the living God. Anakuja kupigania ile kazi aliyeka ndani yangu na ndani yako. Praise the name of the living God. Kwa sababu ninajua kuna kitu inakuja kutendeka katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kiasili kutoka siku ya leo. Praise the name of the living God. Mark the date today. It is that May 2026. There is something God is going to do. Praise the name of the living God. Kwa sababu utawala wa giza umefinyilia watu wa Mungu, umefinyilia kanisa la Mungu, lakini kutoka siku ya leo utawala ule utainuka na uanze kutawala. Ni utawala wa Roho Mtakatifu, utawala wa Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Mungu anakuja kuondoa watu wake katika hali ya kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wale maadui wanatuchukia hata bila vile tuliwafanyia uovu wanatuchukia. Si kuna wale wanatufanyia maovu hata bila sisi kuwafanyia uovu. Si kuna wale walikubali kutumika kwa upande ule mwingine. Praise the name of the living God. Wanaishi kutufinyilia na kufinyilia kazi ya Bwana na kufinyilia wana wa Mungu. Kutoka siku ya leo ni ufalme wa Mungu utaanza kutawala. Praise the name of the living God. Ufalme wa Mungu utaanza kutawala kutoka siku ya leo. Praise the name of the living God. Jesus. Jesus. Ninakushukuru Baba kwa wema wako. Nasema wewe ni mwaminifu, sababu neno lako ni kuu, neno lako liko hai, jina lako Yesu liko hai zaidi ya majina yote. Wewe ni mwaminifu na wewe ni mkuu zaidi ya miungu yote Baba. Vile ulivyosema Baba, ninajua utakuja kupiga muhuri, sababu wewe sio mwanadamu udanganyi. Receive all the glory my Father, sababu umefanya. Ulituambia ya kwamba tunapoomba katika Mark 11 verse 24, tuombe tukiamini ya kwamba imetendeka. Baba, tumeamini imetendeka, sababu umesema kutakuwa na mabadiliko. My Father, my God, oh my Father, my Redeemer, utawala wako ukawe juu ya kila mmoja na juu ya haya madhabahu. Utawala wako ukawe kwa nchi yetu my Father. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sitawakaisha sababu masaa yetu imeenda, na kuna kitu ninataka kufundisha kwa wale ambao hawatakuwa, ambao hawayuko siku ya leo. You can invite a friend. I think tutahubiri wakati wa kesha sababu tutakuwa na kesha. There is some things ambazo tunaishi nazo na hatuelewi tunaishingi katika cult. Praise the name of the living God. Kuna kitu ninataka kufundisha hiyo siku ya Friday. You can invite a friend, you can invite a member mwenye hakuwako, sababu there is something nataka tukaweze kufunguka macho tuweze kujua how can you know that you are put to the altar of the witches. Praise the name of the living God. Utajuaje kama uko katika madhabahu ya wachawi? Praise the name of the living God. Na ndio maana tunakutaka mtu anatembea, lakini unasikia mtu amekuita.
Unasikia umeitwa Wachira, wahũgũka ũgakora nũ ũranjĩta, ũkona hatirĩ mũndũ ũragwĩta. Praise the name of the living God. Haujui ni kule unaitwa, haujui ni kule wanakoroga nyungu zao. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nitakuja kuwafundisha kile kitafanya ujue kuna kitu yako iko katika ule ufalme kinafanya kazi huko. Tunaitaga the point of contact. There is something that is having the point of contact katika ule ufalme. Praise the name of the living God. Na ninatangaza kwa jina la Yesu tutawekwa huru. Watake wasitake, tutakuwa huru. Praise the name of the living God. Kile wanatupangia kitarudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Hatutashindwa tena, bali tutaitika washindi katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali tulikuwa tunasoma Sunday na ndio tutaendelea siku ya leo, kwa sababu tuliguza kidogo kuhusu maombi. Ndiposa wakati tutaingia kufunuliwa pale, tukifunua vile tutaweza kujua kama vitu zetu ziko kwao, kwa altar zao, vile tutaweza kujua kwa nini tunapitia haya, ni kwa sababu majina yetu iko huko ama picha zetu ziko huko. Wewe ndiye sasa utaanza kutafakari ukisikia neno. Siku ya leo tunataka kujifundisha how can you pray with the scripture to win the battle. Praise the name of the living God. Vile unaweza ukaomba na maandiko ndivyo ukaweze kushinda kila vita ambayo imekuja kinyume nawe. Praise the name of the living God. These are the dangerous prayers that are focused intense spiritual warfare. Praise the name of the living God. They are the petitions designed to invoke divine intervention against spiritual enemy. Praise the name of the living God. When you are using the scriptures of God or the scriptures in the Bible, you declare the protection. Kitu ya kwanza, wakati unatumia the scriptures, you have first to declare the protection of God. Kwa sababu unaweza kuingia katika ulimwengu wa vita na kwanza you have not covered yourself. Unakutaka watu wengine wanapigwa, na ndiposa unakutaka tukiingia katika maombi tunaanza kitu ya kwanza kucover madhabahu, unajicover mwenyewe, unacover watoto. Praise the name of the living God. Because kuna kitu moja ambao watu wa Mungu hawajawahi elewa. Kama wewe ni mama na uko na mtoto unanyonyesha, wakati watu wengine wanaomba wakipigana vita na wewe unahesabu mabati, ujue hiyo mapepo inaingiaga kwa mtoto wako. Ndio unakutana watu wengine akitoka kanisani anasema, na nimeenda nyumbani nikakuta mtoto wangu ameanza kukua na joto. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba tu watoto wetu wasiruhusiwe warandarande. Wakati tunaweza kuwa tukiongea hili neno, adui ni yule yule. Tukikubalisha watoto wetu wakae na sisi, wataambiwa tu wanyamaze. Praise the name of the living God, so that the presence of God can be with them. Wakati wanarandaranda huko, shetani ni mwizi. Praise the name of the living God. So wakati tunaomba tukiwa katika uwanja wa vita, inafaa kama wewe ni mama uko na mtoto katika madhabahu, usikuwe mama wa kuangalia ni saa ngapi wakati wengine wanaomba. Kuwa mama wa kutake cover. Praise the name of the living God. Ndio maana hatujuagi watoto wetu walishikiwa wapi, sababu utaenda mahali kwingine ukute mtu, wakati mapepo ilikuwa inatolewa, iliuliza Yesu, unaweza ukaturuhusu tuingie? Praise the name of the living God. Nayo yale yanaweza toka yakute mtu off guard. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati you are praying with the scripture to win the battle, kitu ya kwanza you declare protection. Kitu ya pili, declare the justice and victory of God. Praise the name of the living God. You have to declare the justice. Kihoto kia Ngai kirugame. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrĩrũgamagia kĩhoto kĩa Ngai. This prayer rely on authority found in the Bible to neutralize those threats of the devil. Kwa sababu the devil is a liar. He make threats in our dream. He make threats in our ears. He make threats, anatuweka roho wa uoga. Praise the name of the living God. Anakuweka roho ya doubt. Wakati unaomba unasikia na kweli haya maombi yatafika. Praise the name of the living God. So sometimes you have to look on the threat ambayo shetani anaweka kwa maisha yako. Kitu ya pili, you have to break the curses. Praise the name of the living God. Then you have to thwart the wicked plots.
Those are the plan that are planned against you. The mission that is planned against you. Praise the name of the living God. Because the devil is in the mission. And he have their servants. Praise the name of the living God. So you have to thwart the wicked plotted. The wicked plots. Kila mishale ambayo imeinuliwa kinyume nami, kila mishale iliyopangwa kinyume nami. Praise the name of the living God. That is how you will be able to defeat or to conquer the battle. Bwana Yesu asifiwe. There is some examples of how and when you can pray and use verses when you are. Praise the name of the living God. In every situation, there is a situation of peace, there is a situation of battle, there is a situation in every situation. Praise the name of the living God. There is a situation of sorrow. Bwana Yesu asifiwe. There is a situation of the wilderness. Kuna wakati mtu anapitia kwa jangwa. So there is an example of how or when you can pray. Praise the name of the living God. When you can pray or examples, wakati unapoomba ni kitu moja unafaa kujua vile unavyofaa kuomba wakati you are destroying the evil plans. Praise the name of the living God. Wakati unaingia kwa vita, you have to, tunasemaga aje, you have to, kwa mawazo yako, you ring in your mind, unajua niko kwa vita eh. So wakati huu kitu ya kwanza, I'll destroy the evil plans of the enemy. Praise the name of the living God. So you have to pray. Sasa nataka niwaonyeshe ile maombi vile tutakuwa tukiomba. Ndivyo nikiingia kwa maombi, usikuwa unashindwa huyu anasema nini, hata wewe unaingia kwa hiyo maombi. Praise the name of the living God. So when you are destroying the evil plan, you have to pray, Lord, let those who plot evil or those who plan evil against me fall into their own trap. Praise the name of the living God. May their wicked scheme turn against them in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umeingia kwa vita, huo sio wakati wa kusema ati Mungu atakuona, sio wakati wa kusema niliwasamehe. Praise the name of the living God. Kitu ya kwanza, you have to thank God. Second, you have to confess your sin. Third, you have to repent. Praise the name of the living God. After that, you enter into a spiritual battle, into a spiritual warfare. Praise the name of the living God. Na wakati wa kupigana sio wakati wa kuangalia nikirusha mawe na mawe ilikuwa imerushwa kwako, unagojea ikugonge kwa jicho, unasema Mungu atawaona. Ukienda mbinguni atasema sikujui, sababu nilikupea nguvu na mamlaka na nikakwambia vizuri, nimekupea nguvu na mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za maadui. Unakuja kuniambia nini? Praise the name of the living God. So you have to destroy the evil plans against you. Sababu wakati umekaa hivi, hujui naye mchawi anafanya nini. Praise the name of the living God. Wakati huo ndio unakutaka unasikia unaitwa majina. Wakati huo ndio unasikiaga kitu kiuoga tu kinakuja. Uko kwa nyumba yako lakini unasikia kiuoga. Kumbe pale wanakoroga na kimshale, wanakoroga ile kinyungu. Wanachukua picha yako, wanaanza kuidunga dunga. Unashindwa kwa nini na niko kwa nyumba peke yangu? Ni kwa nini ninasikia uoga? Praise the name of the living God. So kwa sababu haujui shetani anaweza kuwa amekupangia nini, na kwa sababu shetani si rafiki. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni wakati umeokoka, know that you are in the battlefield, because the word of God says the salvation inaweza kumilikiwa na wale watakaong'ang'ana. Praise the name of the living God. The kingdom of heaven suffereth the violence. Kwa hivyo sio ukae vile. Bwana Yesu asifiwe. There is that word in Proverbs 26:27. Proverb, I think nitasoma kwa Kiswahili, kwa Kizungu na Kiswahili. Praise the name of the living God. Proverb 26:27 inasema ya kwamba whoso diggeth a pit shall fall therein, and he that rolleth a stone, it will return upon him. Praise the name of the living God. Kuna wakati nilikuwa naomba asubuhi nikasema, na yule apiringishaye jiwe Na ndio inasema ashimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abirigishaye jiwe litamrudia kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Unatangaza ya kwamba yeyote anayeshimba shimo kinyume na watoto wangu, yeyote anayepiringisha jiwe kinyume nami, kinyume na watoto wangu, na ikamrudie kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Those are the prayer that we are supposed to pray when we are in the battlefield. Bwana Yesu asifiwe. There is that Psalms 35 verse 1. Psalms 35 verse 1. Psalms 35 verse 1 huwa inasema ya kwamba plead with my cause, O Lord, with them that strive with me. Fight against them that fight against me. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tutafanyika wanajeshi wa kupigana vita. Na hizi vita kwa sababu sio vita za kimwili, ni vita za kiroho. Unaingia katika maombi, unaambia Mungu, e Bwana, utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami. Praise the name of the living God. Kwa sababu wameanza kupigana nawe, na yule aliye ndani yako ndiye ako na nguvu, si apigane na wao. Praise the name of the living God. Wale wameanza kukutetesha, si aanze kuteta nao. Praise the name of the living God. Ninashindwa ni maombi gani mnataka niwaonyeshe ingine. Bwana Yesu asifiwe. There is that prayer that you are protecting yourself from attack. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati magonjwa inakuja, unakuta kwako mambo inaenda hivi hivi hivi. Praise the name of the living God. Unakuta mambo ni kama ulianza vizuri, lakini unashindwa ni nini hii, lakini huelewi ni attack. Ulianza kazi ukaona ni kama kazi inaendelea vizuri. Ulianza kabiashara ukaona ni kama kanaendelea vizuri. Praise the name of the living God. Lakini wakati attack zilikuja haukuelewa. So there is those prayer that you have to pray. Praise the name of the living God. So you have to say, Father, let them be ashamed and brought to confusion that rejoice at my heart in Jesus' name. Praise the name of the living God. Wacha na waaibishwe na wachanganyikiwe wale wanaofurahia wakati ninapoumia kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. There is that word in Psalms 35 verse 26. Wacha tuone vile ilivyo na vile inavyosema. Jesus, we have welcomed you in this authority, my God. Inasema ya kwamba waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaofurahia hali yangu mbaya, wavikwe aibu na fedheha wanaojikuza juu yangu. Praise the name of the living God. Kuna wale wanafurahianga wakati biashara zinarudi chini. Kuna wale wanafurahianga wakati kanisa linaenda chini. Kuna wale wanafurahianga wakati ndoa yako inaanguka. Kuna wale wanafurahianga wakati mambo yako inaenda kombo. So wakati unaingia katika uwanja wa vita, chukua nafasi, chukua uwanja vizuri, jitayarishe vizuri. Ambia Mungu waaibishe vile wamekuaibisha. Ulikuwa na kazi, lakini tukiingia kwa duka yako tunahesabu unga mbili, sukari moja, nini nini, lakini ilikuwa imejaa. Na wanafurahia kuanguka kwako, na walikuwa rafiki wako wa karibu, na wewe hukuwa unajua, ukawapea nafasi, ukawaweka karibu. Praise the name of the living God. Wacha Yesu akuwe ndiye rafiki yako wa karibu. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati wa kuaibika utaaibika peke yako. Bila kujua na bila kuomba utakuta unaaibika. Praise the name of the living God. So you have to take that opportunity and tell God, waaibishe na wafedheheshe pamoja wanaonifurahia hali yangu mbaya, wavikwe na aibu, fedheha, wanaojikuza juu yangu. Praise the name of the living God. Let them be clothed with their shame. Kile wamekupangia, sababu wakati Mungu alisema tuko katika uwanja wa vita, ukikosa kushinda hii vita utakufa hata kabla ya miaka yako, usipoelewa vizuri. Na wakati nimeokoka, nimeingia kwa uwanja wa vita, I have to declare the word of God. I'm not going to die, but I am going to live to declare the goodness of the Lord. Praise the name of the living God. You have to declare word upon your life. You have to declare word upon your children, upon your spouses, in the name of Jesus Christ.
Zaidi ya majina yote. So there is a time you are praying, another is when you are praying or when you are breaking chain. Wakati unaingia kwa uwanja wa vita, ni uwanja wa kwanza kuvunja zile minyororo ambazo zimeishi kukufunga. Sio kuingia kwa uwanja wa vita kwa kusema Mungu na uwaone. Hapana, ni utangaze ile minyororo imeishi kufunga maisha yangu, haitafunga watoto wangu. Ile ilifunga wazazi wangu, hawakutoka ile kijiji, hawakutoka kwa ile shamba ilikuwa ya guka, nao wakatuzaa. Ndio wanataka sasa kutugairia hii shamba. Hatuendangi mbele, tunaishi katika vifungo na minyororo. Praise the name of the living God. Wakati unaingia katika uwanja wa vita, ni kujitenganisha na ile minyororo hata ya maneno. Si tumeambiwa? Tulikuwa tunataka tuambiwe aje tena, na tumeambiwa. Yale maneno yanatawala, yale maneno yako na nguvu, because the word of God says, and the power of life and death is in our mouth. So wakati mtu anakunenea, anakufunga na mnyororo, unakutana hauwezi ukapita hapo. Praise the name of the living God. So when you are praying, you have to tell Jesus, Jesus, break every chain holding me back. Vunja kila minyororo inayenirudisha nyuma. Remove every barrier, delay and spiritual bondage in Jesus' name. Praise the name of the living God. Wakati tunaingia kwa uwanja wa vita, wacha kuangalia mchungaji naye anatuchosha na maombi. Hebu imagine yale mambo yako kwa maisha yako yanakusukuma. Hebu imagine kile unangojea ati nikimaliza hapa na nitaambia mchungaji kuna mahali niliona kondoo yangu ni kama kwato moja imetoka, aniambie kama ni mchawi alitoa hiyo kwato. Praise the name of the living God. Na wakati huo umepewa nafasi, wakati mchungaji anaomba, ndio wakati wako wa kuvunja ile minyororo ambayo imeishi kukufunga, kukurudisha nyuma, to the delaying. Praise the name of the living God. Imekufunga kwa kifungo cha kutojenga, kutonunua shamba. Mmegojea tu ile shosho alipeana, ndio mnaenda kuuliana pale. Praise the name of the living God. You have to remove yourself from that bondage na maombi. Bwana Yesu asifiwe. And that's why when you apply the word in Isaiah 10 verse 27. Isaiah 10 verse 27. I know hii tutakuwa tukiomba nazo. Haya maneno wakati tunaingia kwa maombi, hata tukiwa kwa nyumba zetu, uone tu attack, watoto wako wameanza kushikika shikika. Ndoa yako mlikuwa mmekaa vizuri na mume wako, lakini umeanza kuona kuna kakitu. Kanisa ilikuwa nzuri, lakini umeanza kuona kama mabadiliko. We have to stand in the gap. Praise the name of the living God. Sababu utaenda mbele za Mungu na utaulizwa. Utaenda kumwambia yeye, nilikuwa nangojea mchungaji. Atakwambia wewe kwanza kesi yako, sababu alikufundisha na akakwambia vile unafaa kufanya. Wewe pande kwanza, pande yako ni ile. Praise the name of the living God. Isaiah 10 verse 27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako. Nira, the yoke, hiyo machain zenye tunasema kwa sababu ya kutiwa mafuta. Praise the name of the living God. Sometimes you have even to pray. Kuna wakati mmoja nitapaka mafuta, yule anaelewa ni nini hiyo. Praise the name of the living God. Kutakuwa na siku ya mafuta ambayo inasema, it shall come to pass in that day that every burden shall be taken away from off your shoulders and his yoke. Ile nira ambazo zimeishi kukufunga ni nira za maneno iliyonenwa kwenu, ni nira ya ile shamba ambayo mnaishi kuzozania hapo, ati kila mtu akienda habarikiwi mjini, anarudi tu kwa ile kashamba. Watoto wa yule baba mdogo na yule baba mkubwa unakuta ndio wanapigania kwa hiyo shamba. Mmefungwa kwa mnyororo na hamuelewi mko kwa minyororo. Praise the name of the living God. So you have to take and break every yoke. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. Praise the name of the living God. Wakati tutaomba tukiwa serious, tutakuwa na wakati kipindi cha mafuta. Ndivyo zile minyororo zimeishi kutufinyilia kwa bega zetu ziweze kuvunjika. Praise the name of the living God. Na ndio maana mafuta sio ya kuchezewa kila mara, sio ya kupakapakwa kila mara. Praise the name of the living God. Ni watu hawaelewi maana ya mafuta. Unakuta unapatiwa mafuta wakati sisi hatukuwa tunajua tunajibebea.
Nazo zile the territorial demons, sababu zinajua umebeba silaha na hauna hiyo kiwango, hujafika hiyo kiwango, zinaanza kukuhaunt. Praise the name of the living God. Na ndio maana unachapwa na bado uko na mafuta. Praise the name of the living God. Unakuta uko na mafuta kwa kibeti na bado unapitia vita na bado unapitia uchungu. Praise the name of the living God. Lakini wakati tutaelewa sababu ya mafuta, hatutaweza kuishi na nira tena kwa bega zetu. Itakuwa it is once and for all. Praise the name of the living God. Those bondage will break. Wakati tunaingia katika uwanja wa vita ni wakati gani? When you are silencing enemies' word against your life. Praise the name of the living God. Kuna wakati unafika, you have to silence the word of the enemy. Kama ni guka yako alisema na ukajua, ama unasikiaga tu maneno ikinenwa na haujajua vizuri, chunguza vizuri. Sababu kuna yule anasemaga nao watoto wa fulani hawataoleka. Hakuna mtu anaweza, hata kuna watoto walikuwa hawajui wakati wanaongea na maguka zao, unasikia mtoto akiambia guka yake, mimi nitanunua baisikeli kubwa kushinda hii yako. Naye kwa sababu ile maneno hajui ni maneno na iko na nguvu, anasema hapana, wewe ni utanunua kale kadogo. Praise the name of the living God. Mtoto aambie guka yake, nitanunua gari kubwa kuliko, naye anamwambia ni kale kadogo. So you have to silence those words ambazo zilinenwa ukasikia ama bila kusikia. Kwa sababu wakati tunaonaga Jefitha aliteseka, hakuwa anajua ni maneno ilinenwa na mamake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hatuvujagi maneno yale tunajua, mengine hata ni yale yalinenwa bila sisi kujua. Praise the name of the living God. Sababu wakati Jefitha aliumia sana, ndio akaenda kwa Mungu akaambiwa, kwa sababu ya haya unapitia ni wakati mama yako alikuwa mjamzito. Praise the name of the living God. So you have to silence those words. You have to speak the word of God. You have to speak with courage. The Lord silence every tongue that speak against me. Let the truth rise above all deception in Jesus' name. Praise the name of the living God. Kuna wakati nilisikia mchungaji mmoja akatuambia mahali, tumia nafasi, tumia neema vizuri. Kuna mtu anaweza chukua hii neema kawaida. Labda mtu siku moja ikue vile ninahubiria hawa, kuna wenye watakuwa wakinisikia kwa hiyo television. Praise the name of the living God. This opportunity inasemekana even if mwanzo wenu ni mdogo, praise the name of the living God, nyumaye ni kute, you will extend. Ikuwe na nafasi hii Mungu amewapea mkiwa wachache, tukose kuitumia vizuri. Siku moja hii ikuwe imegeuzwa, wale wanaoona wakuwe ndio tuko live, nao wengine tukuwe ndio tunaona through the media. Praise the name of the living God. So use the opportunity well. Praise the living God. Sababu nafasi inaweza kuwa imegeuzwa. Tunaweza kuwa tulikuwa Kenya tukute tuko ng'ambo. Tukute sasa kuna mtu anasema na kuna kamchungaji kalikuwa kanachunga mahali, kalikuwa kanachunga tu mahali. Praise the name of the living God. Tukiachilia shetani achukue nafasi. Oh Jesus. When you are silencing the enemy word, Psalms 31 verse 17. Inasema ya kwamba, E Bwana, nisiaibishwe maana nimekuita. Waibishe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Praise the name of the living God. Let me not be ashamed. So kwa ile maneno walinena, kuna wenye wananeneaga familia yenu, wakanenea mama yenu bila kujua ama bila wewe ukajua wakati umekuwa mkubwa. So you have to tell God, yale maneno usikakubali yaniaibishe mimi. Praise the name of the living God. For I have called upon you. Let the wicked be ashamed. Wale wanaonena maneno kinyume na watoto wangu. Unakuta hata mtoto wako labda ako shule, anenewe tu maneno na mwalimu na wewe hujui. Praise the name of the living God. Unakuta mtoto alikuwa anakuja namba 1, ameanza kukuja namba 6, namba 10, 20. Ana sasa kuwa ndio amebakisha mmoja ashinde, anashikiliwa tu mwisho. Kwa sababu haukutake cover, haukuchukua hiyo nafasi vizuri. Wakati tunaingia kwa uwanja wa vita, you have to take that cover well. Ingine, wakati tunaingia katika battlefield, hiyo maombi ya vita ni wakati when you are seeking divine defense.
Wakati tu unaingia kwa uwanja wa vita, there is that divine defense. Divine ni kumaanisha defense ya kiungu. Praise the name of the living God. Unaambia Mungu, sababu ni wewe uliniita, hii kazi ni yako, pigania kazi yako. Praise the name of the living God. Pigania watu wako, sababu uliniita nikawe mlinzi wao, uliniita nikawe their shepherd, wapiganie. Uliniita nifanye kazi yako, nitumike, nipiganie. Praise the name of the living God. So you have to ask God and pray that there is no weapon formed against you shall prosper. Even the tongue that shall rise against you in judgment, you condemn it in Jesus' name. Praise the name of the living God. Unatangaza hata ule ulimi umeinuka kinyume nami, ninaukemea kwa jina la Yesu. Ule ulimi ulisema sitashinda, ule ulimi ulisema hatutapanuka, ule ulimi ulisema sitabarikiwa, nimeukemea kwa jina la Yesu. That is the word in Isaiah 54. Jesus. Isaiah 54 verse 17. 17 inasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu nitauhukumu na nimeihukumu. Praise the name of the living God. Nimeihukumu kuwa mkosa, kwa sababu huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Praise the name of the living God. There is no tongue that shall arise against you in judgment. Praise the name of the living God. Because you have power and authority, you have to condemn it. Because that is the heritage of the servant of the Lord. Hiyo ndiyo kitu unaweza jivunia. Kwa sababu umepewa nguvu na mamlaka, unaweza jivunia hiyo nguvu tu. Kuna kitu unaweza ona kwa nyumba yako, labda jambo tu lifanyike, uone hivi sivyo nilianza hii, kumeanza kukua na hii na hii. You have to take authority. Praise the name of the living God. Another way you are praying, or you have to enter in the battlefield when you are reversing evil. Bwana Yesu asifiwe. You have to reverse evil. Sababu neno la Mungu, Yesu akaangalia na akaona ya kwamba nikiachilia niseme ati mtu tu afanye hivi aseme nitawaona na nimewapea mamlaka, akasema hapana. Kile unafanyia mwingine kama unaona ni kizuri ufanyiwe. Praise the name of the living God. Na akaona vizuri kile utakachopanda mimi ndio nitafanya kikue, na ni wewe utakula na ni wewe utavuna tu kile unapanda. Praise the name of the living God. So utavuna kile ulichopanda. Kama ulipanda uovu, ujue utavuna. Unaweza ukavuna na uvunishe watoto wako wakikosa kuelewa. Praise the name of the living God. So you have to reverse. Kwa sababu yule akikufanyia hivyo, angependa afanyiwe hivyo, ndio unamrudishia wema wake. Kama alipanda wema kwako, rudisha. Kama ni mishale, rudisha. Praise the name of the living God. Sababu Yesu alisema ya kwamba ati ndukaneke mundu uria ungi uria utangienda gwikwo. Koguo hindi ĩyo ũraikĩria ũcio ũngĩ mĩcare, ũguo nĩguo ũngĩenda. Praise the name of the living God. So when you are reversing, you intend no harm. You declare, no harm intended to harm me. God intended it for good. Praise the name of the living God. Ninakumbuka wakati Yosefu aliuzwa kule Misri, alifika mahali akasema ya kwamba baba walikuwa wananifanyia hivi wakitaka nione uovu, lakini baba huo uovu ukaubadilisha ukakuwa wema. Praise the name of the living God. Kuna watu wanakufanyia mambo ndivyo ufike mwisho ukufe moyo. Wakati huo unakufa moyo ndio unapata nafasi nzuri ya kuomba Mungu. Wakati umekuta umerudi chini ndio unapata nafasi nzuri ya kuomba, unainuka ukiwa na nguvu. Yeye akidhani amekumaliza, kumbe alikuwa anakupea nguvu ya kuweza sasa kurudi kutoka chini kuinuka vizuri. Praise the name of the living God. That is the word in Genesis 50 verse 20. Genesis 50 verse 20. Inasema ya kwamba But as for you, you thought evil against me. Sasa ni Yosef anasema, nyinyi mlikuwa mmeniwazia na mmenipangia mabaya. But God meant it into good, to bring to pass as it is this day, to save much people. Wakati wale wa brothers zake walikuja Egypt, wakati alikuwa anawauzia, anawapea chakula, anawaitisha baba yao, anawaambia endeni mwambie baba akuje. Aliwaambia nyinyi mlinipangia maovu, mlikuwa mmepanga niende nikatumike, nikakuwa captive, niende nikakuwa servant, lakini Mungu akageuza huo ubaya akawafanya wema. Praise the name of the living God. Nanyi mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati Yakobo alirudi kule, ndio wakati aliitwa taifa Israeli. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna watu watakupangia mabaya wakifikiria wameshinda, kumbe ndio huo wakati Mungu anataka wewe ukachukue nafasi ya kuomba na kutia maanani katika maombi, uingie katika uwanja wa vita, ukanushe yale maovu, uweze kurudisha mishale, ndio uweze kusimama ukiwa mtu mwingine aliye na nguvu. Praise the name of the living God. Ya mwisho ni when you are silencing enemy. I think tumenena pale kuhusu how you can silence the enemy from that word in Psalms 37 verse 17. So wakati unaomba, you have to silence the word of the enemy. Wengine hata tunapitia machungu kwa sababu ya ile maneno ilinenwa kutokana na familia ya kwetu, kutokana na waalimu, kutokana na wazazi ambao walikuwa marafiki ya wazazi wetu, wakaona mtoto we. Praise the name of the living God. I remember one of the day, ninakumbuka wakati nilikuwa mwerevu. Saa hii ndio nikakumbuka wakati tumepangwa laini, nikasikia mzee nyuma yangu anaongea, kwa sababu tulikuwa tunapangwa laini na numbers, lakini nao wazazi walikuwa wamewekewa rockers, wanakaa ndivyo tuitwe manamba. Sasa walikuwa wamekaa nyuma yetu. Nikasikia mzazi mmoja akiuliza mwingine, Kahibethi akoragwo e mugi. From that time nikaanza kuhesabu na pale watu wenye nimebakisha nikuwe namba ya mwisho. Na nilikuja kujua. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni kucheza, nilicheza sana, nikajuana na wasichana wanajua tabia, unaona? Sasa nikaanza kujiita mkutano, nikaona kana ithako rĩrĩ rĩakwa, ona nĩngũtigana na ithako icera rĩa ng'ania, ona nĩngũtigana na icera rĩa ng'ania, ugatigana na rĩrĩ ukaingĩra rĩrĩ rĩngĩ, lakini bado haibadiliki kwa sababu hujui vile alisema, alienda akaongezea na nini na hapo. Praise the name of the living God. Sasa hii ndio ninakumbuka huyo mzee na waliongea na mzee mwingine, nikiwa tu mtu mkubwa nikakumbuka na vile nilikuwa nashika mahesabu kulienda aje. Nikakumbuka tu yule mzee nikiwa hapa nimesimama, nikasikia wakiongea, na kwa sababu baba yangu alikuwa upande ule mwingine, sasa sio baba yangu anaulizana, ni mzee mwingine, na nikashindwa of all the other people au wenye wako kwa laini, mimi tu ndio wameona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuhesabu. Sasa nikaanza kuhesabu nikiendelea nikiendelea, sasa nikakuwa ninabakisha wachache, ndivyo nifike hapo tukiambia tukimbie pande hii na kuwa namba 5 ama 10. Praise the name of the living God. So there is this guideline ninataka niwaonyeshe vile tutakuwa tunaomba. Wakati wa kutake authority, you have to pray in the name of Jesus for maximum authority. Praise the name of the Lord Jesus Christ. You have to pray in the name of Jesus. Chochote unaomba, wakati unachukua authority juu ya maneno iliyonenwa kinyume nawe, wakati unachukua authority juu ya kile kinafanyika, sababu nitawaonyesha pale wakati huo Mungu akitusaidia vile tutaweza kuelewa picha zetu ziko huko, ni nini yetu iko huko hivyo. Kuna vile unasikiaga. Praise the name of the living God. Na kuna vile utaanza kutambua, oh, kumbe ni wale, ndio maana ninasikiaga hivi. Praise the name of the living God. You have to take the authority. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una take authority, you have to pray in the name of Jesus. Kila laini yote ukiomba in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu alisema kile mtakachoomba kwa jina la mwanangu mtaweza kulipokea. Kwa hivyo hata kama ni authority, mamlaka ukichukua ya ndoa yako, utangaze kila mshale walioweka kwa ndoa yangu, Walioweka kwa watoto wangu, ndio maana watoto wangu wanarudi nyuma, ndio maana ndoa yangu imejaa vurugu. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo mishale na ivunjike katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Hiyo ingine guideline, you have to specify, clearly define the evil, such as kama unataka kujivunjia nira ambazo zimeishi kukufinyilia, kuna mambo ya familia. Praise the name of the living God. Na wakati tutaingia upande ule mwingine, tutaweza kujua kama ni kufungwa tulifungwa, kwa sababu wakati mmefungwa kwa madhabahu ya wale, huwa unakutaka kama ni mama ama ni baba. Kuna wakati unakutaka ni mzee, wacha nitumie hiyo. Mzee ni mzuri, unasikia mtu akisema muthuri ũyũ wakwa ndiũĩ nĩkĩ kĩmũnyitaga kwĩ hĩndĩ. Wacha nisitumie hiyo, ilikuwa inataka kutoka, nimeirudisha. Praise the name of the living God. So kuna kitu tu unakutaka hata akifanya anakwambia tini ni ngoma. Sijui kama mshawahi experience kitu kama hiyo kwa familia tu. Hata mtu anaweza kuwa anakunywa pombe, umuulize aseme ndimenyaga niki ni ngoma inyitaga. Kuna mwingine aliniambia anasikiaga akiitwa, akasikia tu anaitwa, na wakati anasikia anaitwa, anakuta kabisa kuna mtu alikuwa anamuita kwa hiyo club. Praise the name of the living God. Na anaenda direct specific to that club. So you have to specify kile unaombea clearly. Praise the name of the living God. If it is the yoke of marriages in your family, tangaza na uspecify kwa hiyo yoke. Praise the name of the living God. If it is the yoke of diseases, kuna watu kwao kuna hiyo chain ya magonjwa fulani fulani, unasikia shosho aligonjeka hii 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 hivyo. You have to break that yoke, specifying every yoke of hiyo masukari hivyo unatangaza kila nira ya magonjwa. Sasa sitasema hiyo, wacha tutumie homa, lakini kuna magonjwa inakujaga kwa familia, kwa sababu sisi hatutaki hiyo magonjwa kwa familia zetu. Kila roho, kila misingi ya homa katika familia yangu, katika maisha yangu, nimeivunja kila nira. Praise the name of the living God. You have to specify. Ingine, wakati unaingia katika uwanja wa vita, you have to pray with the Bible based word. Praise the name of the living God. Wale wanaoombea ndoa, ni example, nitatumia hiyo sababu mimi sitaki magonjwa huku, sitaki kifo huku. Praise the name of the living God. Nataka ndoa zijae, nataka magraduation. Praise the name of the living God. So you have, wakati unaingia kuombea ndoa, tangaza na neno lililo katika Jeremiah 29, kwa sababu ni Mungu amesema mulime mashamba yenu na mvune, muoe na mruhusu watoto wenu waoe na wasichana wenu waoleke. Praise the name of the living God. So unatangaza ya kwamba wewe Mungu ndio ulisema tuoe na turuhusu watoto wetu waolewe. Praise the name of the living God. Kile kilizuia ndoa ya wazazi wangu idumu, changu hakitanizuia mimi. Kile kilichonizuia nikae kwa ndoa vizuri hakitazuia watoto wangu. Praise the name of the living God. Sababu ni wewe mwanzilishi wa ndoa. Ukisoma katika Jeremiah 29, yeye mwenyewe ndiye anasema wale niliowaunganisha hakuna kitu ya kuwatenganisha. So you have to pray with the Bible based kulingana na kile unapitia. Praise the name of the living God. Ya mwisho ndivyo tuweze kuingia katika maombi ya dakika 2. You have to focus in areas. Praise the name of the living God. Sometimes kuna watu wanaotaga ama wanaoteshagwa. Unakuta mtu kila saa akiota amekula. Kutoka hapo, sababu ni covenant amekubali, maisha yake inaanza kuenda hivyo. Mwingine anaoteshwa na ma spiritual husband, akiota tu. Mwingine anaoteshwa na spiritual wife, akiota tu, mambo yake inaanza kurudi nyuma. Praise the name of the living God. So you have to focus on areas. Unaingia katika ulimwengu wa ndoto, unatangaza chochote walichofanya, chochote walichoniingisha, mahusiano yote walioniingisha katika ulimwengu wa ndoto, I cancel it in the mighty name of Jesus. So you have to cancel every evil dream and nightmares sent to cause fear. Praise the name of the living God. Sometimes unaogopa, unaanza sasa, kwa sababu uliona mkikula nyama, unaanza kusema na kwetu ni nani atakufa sababu nimeona nyama na nyama ni. Praise the name of the living God. Unaanza uoga badala ya you face that area. Praise the name of the living God. Unaota kuna watu, kuna mazishi, kuna nini. You have to face that area.
Unatangaza kila ndoto ambayo inaniweka uoga, because the word of God says we are not given the spirit of fear and we are not going to be intimidated. Praise the name of the living God. But we are given the spirit of power and sound mind. Ukiamka unafikiria hii niliona ni nini? Natangaza kwa jina la Yesu kile walichokuwa wanapitisha kwa ulimwengu wa ndoto, natangaza kifike mwisho katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Another area you have to focus, it is the secret enemies. Praise the name of the living God. Kuna enemy haujui wewe ni adui. Ukiambiwa unaleta shida, lakini wakati atakufanyia kitu, sababu I remember one of the day, na huyo mama akikubali tu akikuja atoe ushuhuda nitamruhusu. Nikamwambia huyu si rafiki. Mama fulani, huyu si rafiki. Haya, wewe mama Mbugua unaishi kuchukia watu, sawa. Nikamwambia na huyu si rafiki. Praise the name of the living God. Ikafika siku moja huyo mama akajifungua. Yule mama yule nilimwambia si rafiki, walikuwa wametengana tu kiivo kimawazo tu. Akasikia yule amejifungua, akampelekea kuku sababu amejifungua ajinice. Praise the name of the living God. Huyu akakumbuka na mama Mbugua huwa ananiambiaga fulani si rafiki. Na kwa nini ameniharakisha hivi tuchinje yaka kakuku na ndivyo aache tumewekelea? Na kwa nini ameniambia ati nibebe kwa sababu ako na maumbwa nimpee miguu na nimpee kichwa, atabebea maumbwa zake. Akamwambia hakuna haja ya mkule mavichwa na miguu haikulagwi na watu wa town. Praise the name of the living God. Akaacha nyama imewekelewa. Yule mama wakati huyu alienda, sababu kulikuwa na karasharasha hivi, I think alimwambia anaenda kuanua manguo, mimi sijui, lakini aliacha confirmed, nimeacha nimefanya, sasa ninaenda kufanya huko. Akanipigia simu kaniambia, na kuna vile unaniambiaga kuhusu fulani na ameniletea kuku na tumechinja hapa na ndio iko kwa jiko, ndio tunakojea kukula. Nikamwambia unajua nyama inakuaga ya kusiri, inakuaga na covenant nyingi, so you have to choose one, sababu vile amebeba kichwa, kichwa ni mume. Kwanza ufikirie vizuri, word of God says kichwa inakuaga mume, amebeba mume. Ya pili, hii miguu ni kutembeza mume wako vile hiyo ndoa sasa itakuwa imei. Praise the name of the living God. Kaniambia ni ukweli ama ni zile java? Nikamwambia kama ni java kula. Praise the name of the living God. Akakaakaa, kanipigia simu, sasa tufanye aje? Sijui kama alikuwa anataka kwanza aoje, juu aliniambia iko na kila spices. Sasa nikashindwa spices na labda ni ya 30 bob, labda umeuma kadogo kadogo ya 30 bob. Ati sasa nimeiweka kila spices na watoto walikuwa wanaigojea, sasa tufanye nini? Nikamwambia kwa hiyo plot yenu kuna choo ya shimo? Kaniambia eh. Nikamwambia enda uweke kwa hiyo choo. Unaniuliza ufanye, si uende uweke. Praise the name of the living God. Nasema hivyo kwa sababu sio mtu wa bali, ni mtu wa eneo hili, ni mtu wa Gilgil hii, si eneo hili la site, lakini ni mtu wa Gilgil. Praise the name of the living God. Nikamwambia mambo ni mawili, choose ndoa yako ama uchoose nyama. Kile ambao unaona ni rahisi, si rahisi kupata, wewe chagua. Na wakati alieka na akakaakaa hadi wa leo, yule mama sababu alikuwa anataka hii ndoa iishe, yake ndio iliisha, and now it is 2 years. Praise the name of the living God. Sasa hata jana ndio nikauliza mama mwingine sababu ni neighbor yake, akaniambia na ulikuwa unachukia mama fulani. Nikamwambia na alirudi? Hapana. Kwa hivyo alikuwa anataka ile ndoa ya yule hii. Praise the name of the living God. Na ndio maana nikamwambia kuna maombi ya kureverse kile adui amekufanyia, sababu yule mama ningeshinda nikimwambia huyu si rafiki, nikienda tu namwambia huyu si rafiki, kazi yake inaenda inaharibika, na wanakula tu mastori hapo. Nilikuwa na wakuta siku moja nikamwambia sitakuwa nakuja kwa hii biashara yako. Praise the name of the living God. Kwa sababu ninakwambia wewe utakuliwa na fulani. Wakaanza kuzoroteka, sababu alikuwa anakuja anamwagia mtama yote, mzee ameniletea nini, mzee amefanya, mzee amefanya. Praise the name of the living God. Anajua nitaenda na mbinu sasa ingine. Kwanza akapiga hiyo biashara, huyu akashindwa mpaka kulipaga nyumba. Praise the name of the living God. Jua rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. There is those secret enemies ambao wanakuaga na wewe wakati wa mashida, unafikiria ni vile wanakupenda. Oh Jesus, sitazidisha hapo, jijazie. So when you are praying, pray that Work against you, you sasa na mimi in secret, be exposed and be put to shame in Jesus' name. Praise the name of the living God. Ninakumbuka wale tulikuwa nao Thursday, niliwapea example. Kuna watu tulikuwa tunajua kwetu sisi ni family friend. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wako na wageni walikuwa wanapewa mahali ya kulala kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilikuwa naomba Thursday hapa, nililetewa vile walifanya kwa nyumba yetu. Praise the name of the living God. Nikaletewa hawa wenye wakati sijui roho wa Mungu akaniingia nikakuta ninaongea. Every secret friends may they be exposed in Jesus' name. Nikakuta tu nimenyamaza vile na nyamazaga. Nikaletewa vile walifanya kwa nyumba yetu. Praise the name of the living God. Sababu walikuja wakasema, sababu tuko na wageni, tumeona wageni walale, sisi tukuje tulale huku. Praise the name of the living God. Na wakalala. Kwa hivyo walikuwa wanalala kazi. Na sisi hatuelewi, kwa sababu mtu akitoka nje utamfuata ameenda kususu. So hujui anatoka nje kufanya nini na anarudi nyuma kwa nyumba akiwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. We have to be very watchful. Yesu mwenyewe ndiye akafunuliwa na akasema adui ya mtu ni yule wa nyumbani kwake. Praise the name of the living God. Yule unaona huyu ni rafiki yangu. Huyu vile nasikiaga akiongea. Kama yule mama ukijaribu kumwambia huyo ni adui yake, I wish one day huyo mama atakubali na akuje hapa. Atestify tu hiyo atoke, amwambie ni ukweli. Praise the name of the living God. Na yule mama walikuwa chanda na pete. Praise the name of the living God. Walikuwa wameingiana mzee wa huyu na wa huyu. Sasa mzee wa huyu alikuwa anaenda uria tugaga kunyihia mathaa he muthuri wa uria ni tondu ni family friend. Praise the name of the living God. But baka wa leo. Kwa hivyo vile alikuwa anataka kufanya ndoa ya huyu akikula nyama, alikuwa anajua kwa sababu na yeye ni ndoa ya wenyewe alikuwa amechukua. Na wakati ukifika at the appointed time, yule mama kama analia anaomba Mungu, ndoa yangu ilichukuliwa na fulani. Wakati ulifika, I think ni yule mama mwenye huyu mzee ilifika akajua nitaenda ku exchange, sababu wakati mwingi waganga huwa ukienda kuwapelekea sadaka wanaweza wakakuexchangeia. Praise the name of the living God. Itafika siku moja tutaweza kuelewa hayo ninasema. Bwana Yesu asifiwe. So akaona ile ndoa, sababu ni mzee wa wenyewe alikuwa amekamata, iko karibu kuenda. Labda aliambiwa na mganga wake, so utaenda wapi? Kwa yule rafiki yako uexchange yake iishe, ndivyo hii yako idumu. Kwa sababu kwa shetani hakuna kitu bure. Mungu alitusamehe tu na tulikuwa tumefanya dhambi, lakini kwa shetani anakuitishaga mpaka watoto wako. Akikaakaa anakuitisha, ulimtumikia kabisa na ukatumika, ukafanya maovu, ukafanya, ukavunja ndoa za wenyewe, ukaenda ukafanya hivi, ukapiganisha hawa, ukapiganisha hawa, ukafanya mission za kimapepo, anakuitisha hawa, unawapeana. Inafika anakwambia sasa sitaki watu wa nje, nataka wa kwako, nipe mtoto wako. After kukaakaa anakwambia sasa sitaki watoto, ni wewe nataka. Lakini Yesu huyu, oh Jesus, my God and my Savior. Sasa warafiki wetu sana sana ndio wanatukula. So wakati unaomba, anza kuomba, expose the secret enemies. Praise the name of the living God. Ya mwisho, the obstacles. Every mountain or obstacles to be removed and destroyed in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinaishi kutuzuia. Na ndiposa Yesu akasema mkikuwa na imani, ndio maana Yesu akatumia huu. Kuna obstacle huwa inakuwaga mbele yetu. Sababu labda mzazi wetu ndiye alikosea. Shosho akamwambia hivi. Na kwa sababu kuna ile laana imekuwa kama kizuizi, imekuwa obstacle. So tumeishi hiyo mlima, na kuna neno linasema katika Isaia vile sijui kama ni 42 ama ni 40 hapo inasemaga nitawafanya ngamutua macini mutheage irima. Koguo wakorwo na wĩtĩkio kĩrĩma gĩothe gĩtũraga kwanyu, atĩ mũkinyaga level fulani mũgacoka thĩ. Bamĩrĩ yanyu mũkinyaga mũgeka mathabu mũkona twakinyire hana, ng'ania witũ akinyire hana agĩcoka thĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩma kĩa mbere. So angĩkorwo nĩ arauga nĩ akeheria irĩma rĩ, so start fighting hii kitu ambayo unaonaga kwa familia yenu ambayo haiondokagi. Kama ni pombe, tuna fight, tunasaidiana. Si tuko katika uwanja wa vita zote.
Tunatangaza vita za pombe. Nikitangaza ya kwetu na wewe unatangaza ya kwenu, ile mlima inang'oka. Praise the name of the living God. So we have to stand in the gap. Tutangaze wakati tunaingia kwa uwanja wa vita, tuseme kwa jina la Yesu hii itaweza kuvunjika. Kwa jina la Yesu haya maneno yataweza kunyamaza. Kwa jina la Yesu nimeyavuta. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke kwa miguu yetu tukiweza kutoa sadaka, ndivyo tukaweze kuingia.